Mmeona Bagamoyo TV mjini wenu. Tunaje ndugu mwingine Bagamoyo? Tunaje? Tunaje?
Chalinze oye! Kiwangwa oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Pwani, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo, Comrade Sharifu Zahoro, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze na naibu waziri wa utumishi na utawala bora, waheshimiwa viongozi wote mlio jukwaa kuu, kuzingatia muda na tambua uwepo wenu na nafasi zenu. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi hapa nimesimama kwanza kutoa shukrani. Nikushukuru sana wewe pamoja na kamati yetu ya siasa ya wilaya ya Bagamoyo kwa kubuni na kuanzisha mbio hizi. Nimepata bahati ya kuzunguka katika kata 7 katika mbio hizi, kata 6 katika jimbo langu la Bagamoyo na kata 1 katika jimbo la Chalinze ambayo ndio hapa Kiwangwa leo. Kwa kweli mbio hizi zimeamsha ari kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunastahili kukupongeza sana, umefanya jambo la maana sana. Nilipozunguka pamoja na wewe nilisikia changamoto nyingi watu wakizieleza, na bila kusita ukazijibu na kuzitolea ufafanuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amefanya mambo mengi makubwa sana katika ilani ya utekelezaji. Hapa si muda mwafaka kuzungumzia ilani yote ya utekelezaji ambayo ameifanya Mama Samia katika jimbo letu la Bagamoyo. Nimeeleza katika mbio zile, na mimi kama nilivyozungumza Mheshimiwa mbunge, kuanzia tarehe 20 nitakuwa na ziara katika jimbo langu la Bagamoyo kuzungumzia yale ambayo serikali imetufanyia na yale ambayo anakusudia kutufanyia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi nakiona kinaelekea kuzuri katika jimbo letu la Bagamoyo. Kwa kweli unajitahidi sana. Zile changamoto ambazo watu wengi wamekuambia, nafikiri chama katika ngazi ya wilaya na sisi kamati ya siasa tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunazirekebisha ili Chama cha Mapinduzi kiweze kuwa na uhai zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia, jambo la uchaguzi. Ndugu zangu wana Bagamoyo, wana Kiwangwa, wana Chalinze, mwaka 2024 tunakuja katika uchaguzi vitongoji, vijiji. Kwa hiyo tujiandae katika hili, na kujiandaa katika hili katika swala zima la uchaguzi ni umoja wetu, ushirikiano wetu, mshikamano wetu ndio utakaotuvusha na si vinginevyo. Tujitahidi sana uchaguzi huu. Mimi naona dalili njema, kwa sababu tunacho cha kusema. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezeka kwa asilimia kubwa sana. Chama cha Mapinduzi kimejipanga vizuri kupitia nyinyi viongozi wetu. Kwa hiyo nina imani kabisa uchaguzi huu utakuwa mzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuja kutoa salamu za wana Bagamoyo. Kama nilivyosema, ilani ya utekelezaji tutaizungumza tutapokuwa katika mikutano, kwa sababu bado zimebaki dakika chache. Nirudishe maiki yako kwako. Asante sana.
Moto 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 moto. Haya, asante sana.
Mimi kwa kweli kwanza niwapongeza vijana, wamekuwa bega kwa bega katika mbio zote hizi za bendera kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli wanahitaji zawadi, wanahitaji kutunzwa, wanahitaji kufikiriwa. Mimi mbunge wa Bagamoyo nawachangia shilingi 500,000 ili waweze kugawa.
Kazi kubwa sana ndani ya jimbo letu la Bagamoyo. Bagamoyo imeng'ara, Bagamoyo imeonekana, Bagamoyo kama mkenge. Weka mtu kidogo. Lazima pesa nyingi kwa ajili ya mkenge.